Imamu Ahmad bin Hanbali anasema hivi, idha raaita ahadan, kama utamuona mtu yadhkuru ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bisuin, anamtaja au kumzungumza sahaba wa mtume kwa ubaya. Ukimuona mtu anafanya hivyo, fattahimhu ala alislam, mtuhumu kwenye Uislamu wake. Sasa anatokea mtu leo anamsema sahaba Abu Bakar wa mwanzo kabisa kusilimu. Sasa turudi kwenye aya uisikilize. Allah anasema wasabiquna alawwalun, wale waliokimbilia mwanzo kwenye Uislamu, minal muhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansari walioingia mwanzo, walladhina tabauhum biihsani, na hawa waliowafuatia wao kwa wema, kina Khalid na wenzake, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia, wamesharidhiwa na Allah, waradhu anhu, nao wamemridhia Allah, wa a'adda lahum jannati, na amewaandalia pepo, imekwisha tangazwa kabla hawajafa. Abubakar yumo katika hawa, hayumo? Umar, Uthman, Ali sina shida ya kumtaja manake huyo kwao ni kipenzi, wanabagua watu. Sasa ukimkuta mtu leo anamuingiza motoni huyo ambaye Allah ameshamuingiza peponi, na kinyume na aya Allah anasema mmeshawaingiza peponi hawa, yeye anasema finnar, motoni, akitajwa laanatullahi alayhi ala we vipi? Allah anasema walladhina amanu, na wale walioamini, kina Abubakar wamo hawamo? Wahajaru, sifa ya pili, wakahama hao masahaba wetu wamo hawamo kina Abubakar? Wajahadu fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim, na wakapigana jihadi katika njia ya Allah kwa mali zao na nafsi zao. Hao wote watatu wanne hao wamo hawamo? Sifa zote tatu hizi Allah anasema a'dhamu darajatan inda Allah, wana daraja kubwa sana mbele ya Allah. Wa ulaika humul faizun, na hao ndio waliofaulu. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu, Allah anawatangazia habari njema kwamba yeye amekwisha warehemu. Waridhwana, anawatangazia radhi zake Allah. Wa jannati, na anawatangazia na pepo, ashawaingiza peponi kabla hawajafa. Lahum fiha naimun muqim, watapata humo neema za kudumu. Khalidina fiha abada, watakaa milele humo. Inna Allaha indahu ajrun adhim, Allah mbele yake kuna malipo makubwa. Anayesema ukubwa wa malipo ni Allah. Unajua Allah akisema kitu kikubwa, fikiria aliyesema ni nani. Hebu lete taswira kidogo. Unajua kama mtoto hivi akisema hivi na hela nyingi, kumbe ana sarafu sarafu zake amezijaza kwenye kikopo, huyo ni mtoto eh? Na mtu mzima maskini ukimpa pengine 100,000 akaichenji bukubuku, naye pia maskini kwa umaskini wake anaweza akasema ah, leo nazo hela. Akiona ile bukubuku zile anaweza akasema nyingi naye kwa kupitia ule umaskini. Lakini Bill Gates akisema hela nyingi, nitasaidia kwenye mradi wenu kwa pesa nyingi, wewe unafikiria hiyo nyingi itakuwa kiasi gani? Itakuwa kama ile ya mtoto kule. Kwa hiyo Mungu ndiye anayesema inna Allaha indahu ajrun adhim, Allah ana malipo makubwa sana amewaandalia watu, atawapa. We mtu huyu akitajwa unasema finnar, motoni.